Mambo makuu matatu yatakayokufanya uzishinde nyakati za hatari. Mambo makuu matatu, matatu tu ambayo yatakufanya uzishinde nyakati za hatari. Mwanadamu yeyote duniani amezungukwa na hatari na nyakati za hatari mbele yake. Bahati mbaya sana, zipo asizozijua, zipo anazozijua kwamba kuna mambo ya hatari yako mbele yangu, lakini kuna mambo ambayo mwanadamu hajui kwamba kuna hatari iliyoko mbele yake. Unaona mfano ndugu zetu wa pale Katesh, wengine wamelala ile Jumapili hawajui kuna tatizo lolote. Kwa hiyo mwanadamu mara nyingi amefumbwa, wakati mwingine hajui hatari iliyoko mbele yake, na wakati mwingine huyo huyo mwanadamu anaweza akawa anajua kwamba kuna hatari fulani mbele yake, lakini kuna wakati ambapo huyu mtu hajui kama kuna hatari iko mbele yake. Sasa zile nyakati, namna ya kuzishinda hizi nyakati, na hasa unapokumbana na hatari ambayo iko mbele yako, unapokumbana na jambo ambalo ni kama aina fulani ya vita, mambo gani ya kufanya? Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 19. Lakini mimi nitaanza kwa namna hii. Ukisoma kitabu hicho cha Mambo ya Nyakati sura hiyo ya 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 19, utamuona mfalme mmoja aliyekuwa na sifa ya kumcha Mungu. Kama kuna wafalme waliokuwa wakimcha Mungu na kumuogopa Mungu kwenye utawala, ni pamoja na mfalme huyu anayeitwa Yehoshafati. Alimpenda Mungu, alimcha Mungu. Kwenye uongozi wake aliwafundisha watu kwamba wamhofu Mungu. Alifika mahali mpaka akatenga fungu ili makuhani waende kule na kule, waende kuwafundisha watu habari ya mambo ya Mungu. Huyu mfalme Yehoshafati, Biblia inasema kwamba akaingia wakati wa hatari, akaingia wakati wa vita. Nataka nianze na huyu kwanza. Vita hii jinsi alivyoishinda, akatangaziwa habari ya hatari kwenye taifa lake kwamba kuna maadui wanakuja, kuna vita, kuna watu wamepanga vita kumshambulia yeye na taifa lake. Jambo la kwanza alilolifanya Yehoshafati, ambalo ndilo jambo ambalo nataka nianze nalo. Jambo la kwanza alilolifanya Yehoshafati, Biblia inazungumza kwanza alimtafuta Mungu. Kati ya watu ambao huwa mimi wananishangaza sana ni pamoja na huyu mfalme. Kati ya watu wanaonishangaza sana ni pamoja na huyu mfalme. Hebu angalia Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20, nisomee mstari wa 3 na wa 4. Anza kwa huyu mfalme. Ana jeshi, ana makomando wapambanaji, ambao ilikuwa tu ni rahisi kwamba wanakuja wale wanataka kutupiga wale, haya jeshi na agiza sasa, aha, Uwezo wa kuwapiga tunao, tuwapige. Kinachonishangaza, huyu mtu akatangaza mbiu, akasema ni wakati wa kuomba. Analiambia taifa, analitangazia taifa kwamba jamani, ni wakati wa kutafuta uso wa Mungu, ni wakati wa kumwambia Mungu, ni wakati wa maombi. Anawaambia mpaka wale makomando kwamba nyinyi makomando, huu sio wakati wa kuchukua silaha zenu, tunataka kuingia kwenye maombi. Alielewa Yehoshafati, maombi huwa hayashindwi, maombi huwa hayakosei. Mtu yeyote ambaye akimkabidhi Mungu vita yoyote, kushinda ni lazima. Naongea na watu hapa. Unaweza ukatumainia akili zako, ukafika mahali zile akili zako zikafeli. Unaweza ukatumainia taaluma yako ya udaktari, ukafika mahali ile taaluma yako ikafeli, lakini sio waliomtumaini Bwana. Biblia inasema kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao huwa hautikisiki. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akawaambia hakuna kupigana kwa akili zenu, tunaingia kwenye maombi. Wakati wowote wa vita huwa tunafika mahali akili zetu, huwa tunafika mahali taaluma zetu, huwa tunafika mahali elimu zetu, huwa tunafika mahali fedha zetu tunaweka pembeni, tunaenda kwa Bwana mwenyewe. Tunamwambia Bwana, kuna vita hapa, Bwana kuna tatizo hapa. Nasema hivi, kabla hujakimbia hospitalini, kimbilia kwanza kwa Yesu Kristo. Peleka kwanza kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wakati wa nyakati za hatari, wa kwanza kukimbilia ni kwa Yesu Kristo. Maombi, akatangaza maombi kufunga. Na ilikuwa ni ajabu mpaka makomando na wote kufunga. Askari wote ingia kwenye maombi. Wakapiga tatu kavu. Piga tatu kavu. Nataka nikwambie, ukitaka kuona ushindi wakati wa hatari, sio uanze kulia. Ingia kwenye gwanda zile za kiroho, ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi, alafu shitaki lile tatizo. Sio wakati wa kulia, ni wakati wa kupambana. Maombi huwa ni mapambano, maombi huwa ni vita. Sio unaanza kulia, nimeachwa. Umeachwa sawa, kwani ndio wa kwanza kuachwa? Ni wakati wa mapambano. Unamwambia shetani, rudisha mume wangu. Shetani, rudisha watoto wangu. Uko wapi wewe shetani ambaye unasumbua akili ya mume wangu, unasumbua macho ya mume wangu? Maana shetani huwa anaharibu tu, anachukua, anaharibu macho ya mume wako. Akiangalia hivi anakuona wewe ni saa 12 jioni. Ana macho. Mwambie shetani, usiharibu macho ya mume wangu. Maana anapaswa yeye anapokuona wewe ni saa 12 jioni, anatakiwa yeye sasa na yeye ajue kwamba yeye ni saa 4 za usiku. Kuna wakati ambapo watu wanafika mahali wamebebwa na tatizo, badala ya kumpelekea Bwana ile tatizo, anabaki kulia na kukata tamaa. Walio na Yesu huwa wakati tamaa, walio na Yesu huwa wanashitaki. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Na hii ndio faida ya kuokoka. Katika kuokoka huwa tunakuwa majitu mapambanaji, majitu mapambanaji. Na tabia ya shetani, akijua kwamba wewe ni mpambanaji, huwa hachokozi chokozi mara kwa mara. Anajua nikichokoza tu na afwa. Lakini akijua kwamba kila akikuchokoza wewe ni mtu wa kulia, hatari inakuja mbele kwa kila wakati. Yehoshafat akamwambia hakuna kitu kingine hapa, tunaingia kwenye maombi. Tunaingia kwenye maombi. Narudia tena, maombi huwa hayashindwi. Kuna mtu hajanielewa, anasema maombi huwa hayashindwi. Kwa nini leo watu wa mafuta na vitambaa wamepata nafasi kubwa? Ni kwa sababu watu wavivu kumtafuta Mungu, wavivu kuomba, sio wapambanaji. Watu wanaona tatizo liko mbele yao, lakini hawashughuliki. Kuna hatari iko mbele, lakini mtu yeye hashughuliki. Yehoshafati akautafuta uso wa Mungu.